Mpendwa mtazamaji, siku ya Jumamosi, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata kutoka katika kitabu cha Yoshua sura ile ya 24 aya ya 14 hadi ile ya 29, na Injili tunaipata kwa mwinjili Mathayo sura ya 19 aya ya 13 hadi ya 15. Nitaisoma Injili. Yesu aliletewa watoto wadogo ili awawekee mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, katika kitabu cha Yoshua sura ya 24, ambaye Yoshua tunamfahamu kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu aliyelivusha taifa la Israeli kuvuka mto Yordani, na baadaye wakaingia katika ile nchi, nchi ya ahadi ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amempatia Ibrahimu, akampatia Isaka na akampatia na Yakobo. Baada ya wana wa Israeli kukaa Misri katika utumwa zaidi ya miaka 400, wamerudi katika ile nchi. Mwenyezi Mungu yeye akawapigania, akawaondoa maadui waliokuwa wamekaa, mataifa mbalimbali waliokuwa wamekaa katika ile nchi, wao wakae. Baadaye wana wa Israeli walipokaa katika ile nchi ambayo walikuta kila kitu kipo, wakaacha katika ile ibada na taratibu zote ambazo Mwenyezi Mungu alikuwa amewaamuru kupitia zile amri zake 10, kwamba watakapokuwa wamezishika zile amri ndipo watakapokuwa baraka, ndipo watakapokuwa tunu. Yoshua amekuwa ni mzee sasa, anashuhudia kwamba taifa hili linaacha ile misingi yake, linaacha ile taratibu zake. Ndipo akaamua kuchukua maamuzi ya kukusanya wazee wote na taifa lote na kuwaeleza habari za ukweli wa maisha yao. Anazungumza katika kitabu hiki cha Yoshua sura ile ya 24, anasema ikiwa sasa mmeamua katika mioyo yenu kutomtumikia Mwenyezi Mungu, kutokuwa wanyofu ndani ya mioyo yenu, mmeamua kutoiweka mbali miungu ya baba zenu ambao baba zenu walikuwa watumwa kule Misri, walikuwa wameitumikia hiyo miungu. Sasa mnakataa kuweza kumtumikia Bwana. Amueni leo hii ni nani mtakayeweza kumtumikia? Ni miungu ile ambayo baba zenu walikuwa wanaitumikia ng'ambo ya mto Yordani na kule Misri, au ni Mwenyezi Mungu aliyewavusha akawatendea matendo haya? Akasema muamue siku ya leo. Bali akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mpendwa mtazamaji, ni maamuzi magumu sana ambayo anayezungumza huyu Yoshua kwamba ninyi mmeamua kuweza kuwa waasi kwa Mwenyezi Mungu, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tupo katika nyakati ambazo watu wengi wanaacha ile misingi ambayo Mwenyezi Mungu aliwabeba kutoka huko. Tulivyokuwa watoto wadogo, tumekuzwa katika baraka za Mwenyezi Mungu. Tumetoka katika familia ambazo Mwenyezi Mungu alikuwa ametubariki sana kwa wazazi. Baada ya mafanikio, tumepata ajira, tumepata kazi, tumepata mafanikio, tunaacha kusali. Tunaacha yale maagano ambayo tulikuwa tumeyaweka mbele za Mwenyezi Mungu kwamba tutazishika amri zako. Tunaacha kwa kiburi kwa sababu tupo katika starehe, tupo katika mafanikio. Na mbaya zaidi, kitendo kibaya zaidi, hatujafika hata hatua kwamba kile ambacho Mwenyezi Mungu alitutendea alipotufikisha hapa tuwafundishe hadi watoto wetu. Yaani nyumba zetu imekuwa si mahali pa sala, nyumba zetu si mahali pa kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ndipo Yoshua anasema kama mmefika hatua mmeshikilia miungu hiyo, mmekataa kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu, mimi na nyumba yangu. Ilibidi asimame yeye na nyumba yake. Je, mpendwa mtazamaji, wewe na nyumba yako, hasa hivi Yesu akija, Akisimama hapo, wewe na nyumba yako mnamtumikia Bwana? Katika habari za kuweza kumtumikia Bwana ni hatua ya tatu katika mafundisho ya Katekisimu Katoliki. Inasema tuko duniani kwanza kumjua Mwenyezi Mungu, ya pili kumpenda, kumtumikia, afu baadaye tuweze kufika mbinguni. Kuweza kumtumikia Bwana ni kumtumikia Bwana katika sala, kumtumikia Bwana kupitia mali, kumtumikia Bwana kwa maisha yetu. Nyumba hiyo watu wengine wakiona wanasema nyumba hii ni ya mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Nyumba ya Yoshua watu walivyoona wakasema nyumba hii ni ya mtumishi wa Mwenyezi Mungu Yoshua. Je, nyumba yako watu wakiona wanasema nyumba yako, watoto wako ni watoto wa mtumishi? Tupo katika kipindi kigumu sana ambacho watoto wanaasi imani ya wazazi, watoto wanaacha njia zile. Lakini hata kama tunapita katika kipindi kama hicho, wewe baba, wewe mama, simamia kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, mimi na nyumba yangu tutakuwa watumishi wa Bwana. Baadaye maneno haya yakawachoma wana wa Israeli, wakasema la hasha, mtumishi wa Mungu Yoshua, tumemkosea Mwenyezi Mungu. Sisi tutazishika zile sheria za Mwenyezi Mungu, ile miungu ya kigeni hatuwezi kuishika. Lakini Yoshua akawaambia, akasema hamwezi kumtumikia Mungu Bwana Mungu na miungu mingine, kwa sababu Bwana Mungu Mwenyezi ni mtakatifu. Yeye hawezi kuwasamehe kwa sababu mmevunja amri ya kwanza ya kuweza kuacha, hamjaacha ile miungu mibaya. Kwa sababu amri ya kwanza inasema kwamba ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Mmeingia kuweza kuabudu miungu mingine. Baada ya maneno hayo ndipo Yoshua akaweka agano na wana wa Israeli, akaliweka jiwe, akaandika maneno haya yote ambayo alikuwa ameyatamka wana wa Israeli. Siku ya leo katika nyumba zetu ni mahali ambapo sala zinaendelea au ni mahali ambapo mazindiko ya ajabu yanafanyika? Ni mahali ambapo Torati na maneno ya Mwenyezi Mungu yapo au ni mahali ambapo maugomvi yanaendelea? Tumwombe Mwenyezi Mungu sana turudi katika maagano yake ili nyumba zetu ziweze kuwa nyumba za watumishi, na sisi pia tubaki katika utumishi wa Mwenyezi Mungu hata kama watu wengine watakuwa wameacha njia za Mwenyezi Mungu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.